KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back, huko na mimi update mbele ya skrini yako hapo, na ni KASACO Media katika harakati za kusogeza semina kwa wadau wa soka na wadau wote wa burudani hapa nyumbani kambini Nyarugusu. KASACO Media inaendesha semina hiyo, na leo ni moja kati ya zile siku ambazo semina inakwenda kuendelea, na nimekusogezea moja kati ya mwamuzi maarufu sana ambaye anasimamia sheria 17 za soka, ni Mwenda Pole. Hana haja ya kujitambulisha kwa sababu kila wa kwetu anamfahamu, na nitazungumza machache naye kulingana na semina hii ambaye tunaiendesha sisi kama KASACO Media, haweze kutoa la moyoni kulingana na hichi ambacho tunakifanya, lakini pia mabadiliko baada ya semina hii au hali ya hapo kabla ya semina hii atakwenda kuielezea vyema kabisa. Ungana na mimi update. Mzee, habari za asubuhi.
Salama, mambo ni fresh kabisa.
Mambo anasema na unamshukuru Mungu kabisa, afya ni njema.
Ndiyo,
Asante sana. Na leo uko kwenye semina, na ni siku ya ngapi sasa hivi uko hapa kwenye semina?
leo ni siku ya tatu.
Okay. Na vipi semina hii unaiona vipi, inakwenda kubadilisha taswira ya michezo hapa nyumbani?
Hii semina ni nzuri, inapana mafunzo kwa kupata kuelewa kwa yale makosa ambayo yanayofanyika mauwanjani huko, lakini ambacho nitakachokiomba ni kusema kwamba hii semina ni nzuri. Sisi mareferees tumeipata na tulikuwa naomba zaidi mashabiki nao pia wapate mafunzo hii yenye si mareferees tunapata, ili wapate kujua swali ya soka jinsi inavyopita kambini Nyarugusu kimataifa na kitaifa. Asante sana.
Yes, kabla ya hii semina kuja kufadhiliwa na KASACO Media, mpira huko nyuma ulikuwaje na vipi baada ya hii semina mpira utakwenda kubadilika? Kwanza tuzungumzie mpira huko nyuma, changamoto nyingi sana ambazo mnazipata nyie marefari viwanjani, kubwa linatokana na nini?
Kubwa linatokana na mashabiki, kwa sababu referees ni mtu ambaye alipata mafunzo ya referees na ni mtu ambaye anajua zile sheria 17 za TFF, FIFA na CAF na kadhalika. Lakini sasa mashabiki huwa hawajui hicho,
Na hiyo ndio inakuwa inaleta changamoto kubwa sana huko uwanjani.
na ndio kinaleta changamoto sana hii.
Lakini kuna kuwa na watu ambao wanalalamika pia hata marefarees kuharibu mchezo. Hii nadharia huwa ni kweli?
Referees hawezi kuharibu mchezo, ila referees anaweza kapitiwa kwa sababu ni binadamu, lakini kwa kuharibu mchezo amna.
Haiwezekani.
Yeah.
Na baada ya hii semina, ile hali ya kuwa napitiwa nyinyi kama referees, mnahisi kwamba semina hii itakwenda kutibu hali hiyo?
Inaweza katibu kwa sababu hiyo mafunzo ni kila referees yote mwenye kuwa humo kambini Nyarugusu, mwenye kujali maswali ya soka anajikita nayo hapa, tunajua kwamba anaweza akaribisha.
Ndio. Sisi kama KASACO una nini cha kutueleza? Semina hii tuitamatishie hapa au iwe ni endelevu?
Mimi nilikuwa naomba kwamba hii semina KASACO iendelevu, kwa sababu ni umojawapo ya kuelewesha jambo fulani yenyewe inataka kuleta utatanishi ndani ya kambi ya Nyarugusu.
Okay. Naam, asante sana. Wewe kama Mwenda Pole una nini cha kuwaambia watu ambao huwa wanakufuatilia na leo wamepata nafasi ya kukushuhudia mbele ya kamera zetu za KASACO Media, na nini ambacho unataka kuzungumza kulingana na mpira hapa nyumbani?
Mpira hapa nyumbani una changamoto. Changamoto cha kwanza ni mashabiki, makocha, pia na viongozi wa matimu kama vile mapresidenti. Nao pia KASACO tunawaomba hao watu nao pia wapate nini? Mafunzo.
Hii itasaidia kuboresha mpira hapa.
Inaweza kusaidia kuboresha mchezo hapa kwetu Nyarugusu hapa.
Asante sana. Una nini ambacho unaweza kuambia jamii ya wakimbizi wa Nyarugusu na wale ambao wako nje ya kambi ya Nyarugusu lakini wanafuatilia mpira hapa nyumbani?
Kenye naomba kwenye kwa jamii ya kambi ya Nyarugusu ni kusema kwamba tushirikiane na KASACO panapokuwa mafunzo ya michezo, tushirikiane nao.
Asante sana mzee wangu Mwenda Pole. Mungu akubariki sana. Naam, ni mzee wangu Mwenda Pole ambaye pia ni mwamuzi wakati mahiri kabisa, anayesimamia zile sheria 17 za soka, na leo amezungumza na wewe ambaye unamtazama na umepata maoni yake, lakini pia umepata madini kutoka kwenye kichwa chake, namna gani tunaweza kufanya ili kuboresha mpira wa hapa nyumbani, huku akisisitiza kabisa jamii nzima tuungane na KASACO Media kwa haya ambayo anatufanyia mfadhili wetu wa KASACO, semina na kadhalika. Tuwe pamoja naye kwa sababu ya kufikisha mpira wetu mbali.
Na unaweza ukafika kimataifa ikiwa sisi wote tutakuwa pamoja. Mimi ni Update, hii ni Kasaco Media. Nafikiri sasa nimetamatisha kile ambacho kimenifanya kuwa hapa Youth Stand, ambaye ni eneo ambalo watu wanakuja kupokea maarifa, lakini pia ni eneo ambalo watu wengi tunakuja kuchota vitu mbalimbali hapa. Tukutane hapo baadaye sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.